Naitwa Monica Chishenga kwa chama cha Kipini Youth Environment. We are the young mothers. Tunafanya usafi wa kusafisha mazingira sehemu tofauti tofauti, na tunapatana na changamoto nyingi. Hatuna gloves, tukijaribu kuzoazoa uchafu hivi pengine tunakatika na vijembe. Miguuni pia hatuna gumboots, hatuna vifaa vya kufanyia usafi. Hizo ndio changamoto tunapatana nazo. Alafu tunaomba kupitia kwa women rep wetu Mama Amina Dika na viongozi wote wa county, ukitokea nafasi yoyote ya kazi, so we the first priority, watuangalie angalau tupate ajira na sisi juu tunafanya kazi but hatulipwi, tunajitolea, tunafanya kazi bure. Imagine kuanzia asubuhi tumetoka kwa manyumba, tuko na watoto wadogo tumewacha huko, tunazunguka tu mtaa tukifanya usafi na kuna kitu tunalipwa. Tukirudi hivi ni tukitoka hapa tuingie tena kwa michakato hivyo, tukitafuta tafuta shughuli zingine ili tupate riski ya kulisha watoto wetu. So tunaomba waweze kutuangalia tuweze kupata ajira. Asante.
Kwa majina naitwa Husna Abdul. Sisi kina mama ambao tumejitolea, tuko na kikundi chetu cha Kipini Youth Environment. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuunge mkono kama ofisi ya chifu, DO na ofisi ya county. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu. Ukitokea kitu chochote kuhusu mambo na mazingira, mambo na mtaa, tunaomba ushirikiano wenu na sisi tupate, kwa sababu sisi tumejitolea, hatulipwi na mtu, tunafanya kazi kwa wote.
Kwa majina naitwa Fatma Said, mkazi wa Kipini. Women rep wetu Amina Dika, tunataka utushike mkono, utusaidie kwenye grupu yetu, tumejitokeza kufanya usafi.
Kwa majina naitwa Zena Mohamed kutoka Kipini. Sisi ni chama hiki tumekiunda bado ni kichanga. Kwa hivyo tunaomba kwa waheshimiwa wa Tana River. Tunaomba kwa Abdullahi Gerzi, waziri wetu wa environment, chief wetu Madam Salma, tukipitia kwa MC wetu Mr. Abubakar, mbunge wetu Ali Wario Shaka, tukipitia kwa Meja Godhana ambao ni governor wetu wa Tana River. Kwa hivyo tunaomba vifaa kwa hiki chama watu wa environment kama mapanga, slasher, ma wheelbarrow, gumboot na ikiwezekana tupate kofia na heti. Hivyo ndivyo tuendeleze hiki chama, na chochote kitakachotokeza kwenye miradi tunaomba mtusaidie, msituache nyuma, mtushike mikono.